Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninaitwa Pastor Baraka Abeli Gyambara, the Transformer, na leo nimepata neema ya kuzungumza na wewe kwa njia hii ambayo Mungu amenijalia nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Ni Saa ya Ukombozi kwa ajili ya kupokea kile ambacho Bwana amekusudia kwa ajili yako. Basi tuombe kwa ajili ya kualika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu, ninakutukuza. Pokea heshima na utukufu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umempa neema ya kusikiliza jumbe ambao umeuweka ndani yangu. Nami ninatamka kinabii katika jina la Yesu, ujumbe huu ukafae katika maisha yake, ujumbe huu ukafungue maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mtu wa Mungu, leo nataka nikutafakarishe mambo kadhaa, lakini nitaweka mkazo katika jambo moja, na nataka nikutembeze kwenye somo linalosema misingi ya kufanikiwa kama ilivyowekwa na Mungu aliye hai. Mungu alipoanzisha maisha haya ambayo tunayo leo, aliweka misingi. Mungu alipoachilia zawadi ya maisha tangu mwanzo kwenye bustani ya Eden, baada ya kufanya maamuzi ya kumuumba mwanadamu, aliweka misingi ya maisha iliyojaa furaha, amani, utulivu na ustawi wa hali ya juu. Na bila kufuata misingi hiyo hauwezi kufanikiwa. Watu wengi duniani wanatafuta kufanikiwa kwa nguvu nyingi, lakini bado hawafanikiwi. Wanatafuta kwa kutumia mbinu mbalimbali, lakini bado hawajafanikiwa. Na leo Bwana amenipa siri, amenipa kanuni ya kuweza kusaidia kufanikiwa kwa njia rahisi ambayo haihitaji kutumia nguvu mpaka upate pressure. Nataka nikupitishe kwenye kitabu cha Mwanzo kidogo, ile sura ya kwanza. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo inazungumzia uumbaji wa Mungu. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, siku ya sita alianza kuumba mbingu na nchi. Alipoumba mbingu na nchi, akaweka mimea, akaumba wanyama, bahari ikatokeza, akaweka dhahabu kwenye ardhi, akaweka mvua kwenye anga, na kila aina ya vitu ambavyo viliwekwa kwa ajili ya kusapoti maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu aliandaa mazingira yote ya mwanadamu kuishi kwa furaha, kwa amani. Sio kusudi la Mungu kwamba mwanadamu astruggle kutafuta kufanikiwa. Mungu alimuwekea mafanikio tayari. Mungu alimuweka mwanadamu katika dunia ya mafanikio, na Mungu akampa amri na mamlaka ya kutawala mafanikio. Lakini sasa mwanadamu anaishi kama vile sio mtawala wa mafanikio, sio mtawala wa mali na rasilimali ambazo Mungu ameweka. Tatizo liko sehemu, na Mungu anaenda kuachilia majibu, na ukifuata haya utafanikiwa sana katika maisha.
Just before
Na nikueleze nini maana ya msingi. Msingi ni jambo ambalo linaanza kwanza na mengine yote yanategemea hilo.
control the outcome of next month's election.
Msingi ni kanuni ambayo inakupa majibu. Wahenga Waswahili wanasema maji hufuata mkondo wake, vivyo hivyo baraka zinafuata mkondo wake. Usipokaa kwenye mkondo wa baraka, hata utafute baraka namna gani, na kueleza mpendwa, utachoka, utakongoroka, utafilisika na hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kukaa kwenye mkondo wa baraka. Ukikaa kwenye mkondo wa baraka, baraka zinakufuata, mafanikio yanakufuata. Sio wewe unayatafuta, yenyewe yanakutafuta, yanakukuta ulipo.
Haleluya, haleluya.
Yes, you are the Lord. Yes.
Kwa hiyo ukikaa kwenye mkondo wa baraka, mkondo wa mafanikio, mafanikio yanakufuata.
Over every life, over every home. We declare, yes, you are.
Mafanikio yanapopita yanakufuata, yanabaki na wewe, yanapita, yanaenda kwa wengine.
In Abuja, in Lagos,
Lakini watu wengi hawajakaa kwenye mkondo wa mafanikio, wako nje ya mkondo wa mafanikio, lakini wanatarajia kupata mafanikio.
in Port Harcourt, in Akwa Ibom, we release a sound.
Na Mungu alipotuwekea misingi hiyo, ndiyo mikondo ya mafanikio.
We release a sound of victory. We release a sound of hallelujah.
Kwa hiyo ili ufanikiwe, lazima utembee kwa hiyo misingi, lazima uishi kwa mujibu wa kanuni.
You are the Lord over every health, over every church, over every ministry.
Vile vile kwa wanaofanya mahesabu wanajua kwamba pi d square over 7 hiyo inakupa majibu ya kutafuta eneo la umbo fulani.
Can you lift your voice like a trumpet?
Lakini usipotumia hiyo kanuni ukatumia kanuni nyingine, hauwezi kupata matokeo. Vivyo hivyo katika maisha. Sasa nikupe kanuni moja ya maisha yaliyojaa mafanikio, mafanikio yenye tija, mafanikio yasiyo na maumivu, mafanikio yasiyo na majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kwanza ni msingi wa ibada kwa Mungu aliye hai. Mungu alipomuweka mwanadamu katika bustani ya Eden, kwanza neno Eden tu yenyewe ni neno la Kiebrania ambalo kitafsiri maana yake ni uweponi mwa Mungu. Nikupeleke kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 2, anasema Mungu, mimi ni Bwana Mungu wako. Watatu, niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine. Kwa nini katika sheria zote za Mungu, Mungu anaanza kujitambulisha kwamba usiwe na miungu mingine? Nataka nikwambie, hapawezi pakawepo na Mungu pasipo ibada. Kwa hiyo Mungu anaposema usiwe na Mungu mwingine, maana yake usifanye ibada kwa Mungu mwingine isipokuwa mimi. Na anaeleza mpaka mistari ya 6 ya 7 zote zinazungumzia ibada. Na anasema kwenye eneo la ibada, mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo ukikosea kwenye eneo la ibada, sahau kupata baraka zilizojaa mafanikio, sahau kupata furaha kwenye maisha, sahau kustawi, sahau kuishi sawasawa na ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani alivyo mjanja, anataka watu waishi tofauti na msingi wa ibada, wamwabudu yeye. Hata wakimwabudu, waabudu kwa mazoea. Ngoja nikwambie Yesu alichokisema katika Yohana ile sura ya 4:23-24. Yesu anazungumza ya kwamba saa ipo na sasa imekuja, wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli, maana hao ndio Baba anaowatafuta waabuduo katika kwa namna hiyo. Maana yake watu wenye uwezo wa kutoa ibada ya kweli mbele za Bwana ni bidhaa yenye thamani mbele za Mungu, ni bidhaa inaweza kuwa gold, pure gold, pure gold. Bei ya pure gold na gold zingine zenye uchafuchafu tofauti. Kwa hiyo ili baraka zikufuate, uwe bidhaa yenye thamani kwa Mungu kwa kutoa ibada iliyokubalika, ibada halisi yenye vigezo vya kimungu. Najua ungependa kujua ibada halisi, ibada yenye vigezo vya kimungu ni ibada ya namna gani. Endelea kufuatilia kipindi kitakachoendelea tena wakati mwingine Jumatatu ijayo utaweza kujua na kufahamu. Saa hii nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Bwana iwe juu yako ili upate kujua na maandiko, upate kuelewa kusudi la Mungu katika maisha yako. Rehema za Bwana ziwe juu yako. Bwana asikuache katika jina la Yesu. Amen.
You are the glorious.
3 days ago, I was in Akwa Ibom State.